Nite Mahmud bin Zuberi ndo niko mbele yako hapa tayari kabisa kwenye nawe mpaka saa 3 kamili kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na leo hii katika awamu ya kwanza, kama ambavyo mlisikia matangazo yetu, tutakuwa na beki wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye sasa hivi ni gwiji wa filamu, mmoja kati ya Big Daddy wa Bongo Movie. Huyu anaitwa Hashim Ramsey Kambi, hilo ndio jina la mpira, lakini kwa Bongo Movie sasa hivi yeye anajulikana kama Rodrick Moshi. Chuma hicho hapo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kama ambavyo tulikuwa tunakuona ukicheza mpira, ni mtu mwenye bashasha
Ndio, ndio,
handsome boy wa wakati huo.
ni kweli kabisa, sana sana sana.
Ulikuwa hatari wewe bwana. Sawa. Na picha zako nyingi sana za enzi za ujana wako baadaye nitazileta hapo watu wamuone Rodrick Moshi katika ujana wake alikuwaje, maana naona vijana wanakusumbua sana kwenye Uhuru, lakini hawajui na wewe enzi zako.
Yeah. Okay,
Ila wewe mbaya mpaka uzeeni. Wale wamama wawili unavyowagonganisha wale, wewe mzee mbaya, wewe mzee mbaya.
ni hatari bwana.
Maana unauvaa uhusika Bwana.
Okay.
Itakuwaje siku Suleiman akija kagundua kwamba unaendelea kumbomoa mke wake?
Wanasema hata ukiwa na nguvu kiasi gani, lakini kwenye fumanizi basi huwa unanywea tu. Hata pisto hata pale kwenye trego kufyatua unashindwa. Naam.
Na basi huo ni uhondo wa tamthilia ya Uhuru ambao hupatikana kwenye channel ya Azam Azam 2 kila siku kuanzia saa 1:30 usiku.
Tu.
Mzee wetu Hashim Ramsey Kambi amecheza kama Rodrick Moshi na mle ndani anafanya vitu vya hatari sana. Tamthilia ambayo inafanya vizuri sana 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 hapa nchini Tanzania kwa sasa. Ila leo nimemwita hapa kwa ajili ya kuzungumza mpira. Hashim Shaaban Kambi almaarufu Ramsey. Tuanze na Ramsey. Hili jina la Ramsey ulilipata vipi?
Ramsey nimelipata mara baada ya kuingia katika timu yangu ambayo nilianza kucheza mpira pale Morogoro, inaitwa Jogoo au Spurs. Nilikuwa bado mdogo na kulikuwa na watu wazima, mtu kama Selman Jongo, captain wa timu ya mkoa wa Morogoro, mtu kama Kasim Hamisi Manga alikuwa mchezaji wa taifa.
Ndio.
Lakini kutokana na busara ambayo nilikuwa nazo pale, mimi nilikuwa mdogo, lakini ndio nilikuwa captain wa timu ile. Bado wakasema jinsi ulivyo na busara, basi wakamkumbuka kocha wa mwisho aliyofanyisha timu ya Uingereza kupata kombe la dunia. Nadhani ilikuwa 1966, Sir Alf Ramsey. Hicho ndo kisa cha kupewa mimi jina Ramsey, kwa nilionekana na busara, naweza kumanage timu kuiongoza nikiwa bado niko sekondari, ndio nikapewa jina la Ramsey.
Aha. Okay. Ndio. Sawa sawa. Kwa hivyo wewe ni mzaliwa wa Morogoro na umesema Morogoro.
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Naam.
Hebu tupe background yako ya makuzi. Ulizaliwa wapi?
Okay.
Ulisoma wapi? Hadi ukaanza mpira hadi ulipoingia Yanga.
Yeah. Mimi nimezaliwa miaka 64 iliyopita hapo Morogoro, na nilianza masomo yangu ya primary mwaka 64 katika shule ya msingi Kilakala au Kilakala Primary School. Nilipomaliza darasa 7 nilikaa karibu miaka miwili nyumbani mpaka alipokuja kunichukua mjomba wangu mimi ambaye sasa ni marehemu, alikuwa balozi wa Ujerumani, akasema hapana, wewe huwezi kucheza mpira ukakaa nyumbani, ni bora ukaingia sekondari. Nikaingizwa sekondari inaitwa Forest Hill Secondary School mwaka 1973 nikaanza. Lakini wakati naanza form 1 pale tayari nachezea timu hiyo ya Jogoo, na huyu mjomba wangu alikuwa ndio mweka hazina wa timu ile ya Jogoo ya Spurs. Kwa hiyo niingizwa kwa njia hiyo, nikaanza kucheza mpira pale. Kwa hiyo niliendelea na mpira pale nikiwa nacheza, kwanza nilicheza nikiwa kama wing namba 7. Lakini huyu Kasim Hamis Manga, mchezaji zamani wa timu ya taifa, ndo aliniambia hapana, Hashim, unatakiwa urudi nyuma uje ucheze kama double center half 4 na 5. Na niliweza kucheza pale nikiwa mimi na bwana mmoja anaitwa Ismail Mlapakolo na huyu huyu Captain Selman Jongo, tukaanza double center half, nacheza namba 4 au namba 5. Hapo ndo mpira wangu ulipoanza kuonekana mpaka nikaanza kuchaguliwa kwenye timu ya mpira ya mkoa wa Morogoro. Wakati huo kulikuwa na kombe maarufu sana, kombe la taifa. Nilikuwa nachaguliwa pale, na ilitokea miezi mitatu kabla ya kumaliza mimi form 4 nikawa nimeletewa barua ya kuajiriwa na timu, ilikuwa imeanzishwa timu maarufu pale Morogoro ambayo ilichukua wachezaji wote maarufu kutoka vilabu vya Shujaa, Nyota Afrika, Mseto na Jogoo. Ikaanzishwa timu ikaitwa Tumbaku kutokana na kuwa na viwanda vivi vya tumbaku pale, Tobacco Authority of Tanzania na Tanzania Tobacco Processing Company.
Morogoro.
Kulikuwa na boss pale alikuwa anaitwa marehemu Liatu, alianzisha timu kambambe sana. Kwa akachukua mastaa wote wa timu zote za pale, ikawa timu moja hapo. Na mimi nilitoa barua kuajiriwa kazi nikiwa karani wa masijara wa pale Tumbaku miezi mitatu kabla sijamaliza sekondari.
Na hapo ndo nilipoanza kujulikana na kuonekana katika timu ya mpira.
Sawa sawa. Historia nzuri, umezungumza vizuri sana. Hii ni kutokana na experience ya kuigiza, maana unaweza kuzungumza sawa sawa.
Yeah.
Jogoo Spurs ndo timu yako ya kwanza hii.
Ndio.
Hii ilikuwa ni moja kati ya timu maarufu sana wakati ule. Umenitajia baadhi tu ya wachezaji ambao ulikuwa nao akiwemo Suleiman Jongo.
Naam.
Huwezi kututajia wachezaji zaidi kwa sababu Morogoro ni mji wa vipaji ule bwana.
Yeah, wengi nawafahamu. Wakati naingia pale nilikuwa na rafiki yangu mpenzi alikuwa anaitwa Yahya Kambi. Na kutokana na kuitwa Yahya Kambi, ingawa alikuwa na nickname inaitwa Berlin.
Yahya Kambi.
Kwa hiyo mpaka tukajiona kama tuna kaka yake. Lakini kulikuwa na Gonza, kulikuwa na Juma Mayanga ambaye alikuwa anaitwa Kalundula, na tulikuwa tumebahatika kupata Mkongo mmoja alikuwa anaitwa Njenje Lewi alitokea Kongo.
Ndio, ndio.
Lakini bado kulikuwa na Hussein Ngulungu, Hamis Sabu ambaye alikuwa kakake na marehemu Adam Sabu, hata Adam Sabu wote walikuwa pale katika timu ya Jogoo.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Bila shaka hizi ndo enzi za mfumo wa klabu bingwa ya taifa ile mnaanzia ngazi ya wilaya na bingwa wa mkoa, na timu yenu ilikuwa inashiriki mashindano hayo.
Kidogo mnapanda mpaka mnakuja. Yeah. Ilikuwa na shida.
Mafanikio makubwa kwa Spurs katika ligi ya taifa ni hatua gani?
Hayakufika mbali sana. Ilikuwa inaishia Morogoro. Pale ilipata ubingwa mara nyingi sana, mara 4, 5, 6. Lakini timu ambayo ilikuja kupita na ikaja kujulikana sana ni Mseto, ambayo wakati kabla ya kuitwa Mseto ilikuwa inaitwa Cosmos. Hii ndio timu ambayo ilikuwa hapo kina Omar Hussein, kina Charles Boniface, ndio alikuwa pale.
Sawa sawa. Hatimaye mwaka 76 ukawa mchezaji wa TUMBAKU, timu iliyotoa nyota wengi waliong'ara nchini hapa.
Ndio. Sana sana sana. Sana.
Yenyewe mwalimu alikuwa nani wakati unasajiliwa?
Wakati mimi naingia mwalimu alikuwa marehemu Mohamed Msomali, ambaye pia alikuwa mchezaji wa timu ya taifa, kwa hiyo ndio alikuwa kocha wetu pale.
Mohamed Msomali bwana.
Ndio.
Msomali unamzungumziaje? Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Sijawahi kuona mwalimu kama yeye kwa watu wa Kariba au watu wa Tanzania. Alikuwa mwalimu msomi, mwalimu mzuri, mwalimu labda kwa sababu alikuwa ameucheza mpira na alikuwa anaujua mpira. Alikuwa akifundisha timu, mna hakika kwamba mtafika mbali, na ulikuwa unamuelewa jinsi anamfundisha kwa sababu alikuwa na upendo ule mchezo wa mpira. Kiukweli Mungu alikuwa amemjalia.
Sawa sawa.
Na
Na ulikutana na wachezaji gani pale TUMBAKU kwa ujumla?
TUMBAKU tukutana wengi. Alikuwepo mtu anaitwa Miraji Salum, John Simkoko ambaye sasa hivi nadhani ndio manager wa timu wa uwanja wa mpira wa Morogoro, na ndio ambaye tulichukua wote tukaja mpaka Yanga pamoja. Lakini baadaye mwenzangu akaniacha akarudi Morogoro baada ya kuapizwa na babake kwamba arudi Morogoro. Kulikuwa na Omar Hussein, kulikuwa na Charles Boniface Mkwasa, kulikuwa na Hussein Ngulungu, kulikuwa na Ali Katolila alitoka Tabora nani, kulikuwa na Ahmad Amasha alitoka Tabora, na goalkeeper wetu tulikuwa naye Hamis Kinye. Tulikuwa na wachezaji wengi sana.
Hamis Kinye. Hebu hapo ulipo sasa umewataja rafli.
Naam.
Hebu sasa mnaingia kwenye mechi kubwa. Hebu niambie hatua kubwa katika klabu bingwa taifa nyinyi mlifika ipi?
Kwa TUMBAKU tulishiriki tu ligi ya taifa mpaka huku Dar es Salaam, lakini hatukuwahi kuchukua ubingwa kwa nafasi ya pili, hapana.
Sawa.
Lakini kwa timu ilikuwa imekamilika.
Ila kama mnaingia kwenye mechi ngumu, kikosi chenu kilikuwa kinapangwa vipi?
Ilikuwa goalkeeper anakuwa Hamis Kinye, namba 2 Rashid Ndululu, namba 3 alikuwa yeye Yahya Berin, namba 4 anacheza mimi, namba 5 anacheza John Simkoko, tulikuwa tunamuita Okech.
Hamis Kinye, Rashid Ndululu, Yahya Belin, ndio John Simkoko, okay.
Namba 6 Miraji Saum, alikuwa mchezaji wa mkoa vile vile.
Ndio.
Namba 7 sikumbuki, lakini namba 8 alikuwa Hussein Ngulungu pale.
Hussein Ngulungu, midfield moja hatari sana.
Namba 10 alikuwa Ali Katolila.
Ali Katolila, Ahmed Amasha, ndio.
Namba 3 alikuwa Ahmed Amasha. Namba 10 alikuwa Ali Katolila nakumbuka. Wengine ni masao kidogo, lakini tulikuwa na watu kama hiyo. Ndio.
Hiyo sio mchezo hiyo. Ali Katolila na Boseka kwa kizana nani pale?
Naam. Double
Na 9 na 10 alikuwa Katolila na nani?
nani 10 9 alikuwa marehemu Hamis Sabu ambaye ni kaka ya Adam Sabu.
Hamis Sabu. Sawa sawa. Ndio.
Alikuwa msusa, tulikuwa tunamuita Gad Mula. Naam.
Gad Mula na kaka yake pia Gad Mula.
Yeye ndio namba 9, namba 10 alikuwa yeye Ali Katolila.
11 umemsahau.
11 sikumbuki, sijui alikuwa nani, lakini sikumbuki hivyo.
Amasha alikuwa mtu wa mbele zamani.
Amasha kwenye namba 3 vile vile. Ila alikuwa na overlap, alikuwa ni beki wa overlap sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Na Morogoro miaka hiyo ilikuwa inatisha kwenye soka na mziki pia.
Sana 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 sana. Kabisa kabisa.
Kama wanakumbuka ile bendi yenu na bendi za Dar es Salaam ilikuwa
Ya marehemu Baraka Mwishehe na Juma Kilaza, naam.
hatari kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
Na wewe ulikuwa ni kijana wa mjini.
Ni kweli kabisa.
Wewe wakati wenu mlikuwa mnaitwaje vijana wa kariba yako, wa aina yako?
Naam. Tulikuwa ma Beatles, naitwa ma Beatles, maana tulikuwa na afro na kutoka tunapiga zile bugaloo za zamana zile, na chini kuna ghorofa tatu kiatu kile.
Mabeatles. Ghorofa tatu.
Na kulikuwa na kawaida Jumapili kama leo jioni, kulikuwa unaanza mziki unaitwa bugi.
Saa 8 mchana.
Wewe ulikuwa mpenzi wa bendi gani?
Eh?
Wewe ulikuwa mpenzi wa bendi gani?
Mimi nilikuwa mpenzi sana wa marehemu Baraka Mwishe, alikuwa rafiki yangu mpenzi.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Kwa hiyo nilikuwa sikosekani kuingia kwenye ukumbi mle. Hiyo bugi mnapigwa ni kwa ajili ya watoto wa sekondari na wa chuo tu mpaka saa 12 saa 1 usiku. Ikiisha mkitoka sasa ndo naanza mziki wa Bakurutu, watu wazima ndo naanza kazi hiyo.
Sawa. Na kwenye soka pia kuna upinzani wa Mseto, TUMBAKU, Nyota.
Ndio. Naam. Naam.
Hebu tukumbushe upinzani wakati ulikuwaje? Upinzani wa pale Morogoro pale.
Upinzani ulikuwa mkubwa sana.
Timu zipi zilikuwa wapinzani sana pale Morogoro?
Timu ambazo zilikuwa wapinzani ilikuwa ni sisi Jogoo Spurs na Mseto, na kama unavyojua Shujaa ilikuwa kwanza ilianza kwa jina la Sunderland mpaka ilipotolewa amri na serikali kwamba majina yote ya kigeni yaachwe na wa timu zisajili majina mapya ya kinyumbani.
Ndio.
Na ndio maana hata Simba hapa ilikuwa inaitwa Sunderland ikaitwa Simba. Kwa Morogoro Sunderland ilikuwa ndio hiyo Shujaa, ikajiita Shujaa, na tulikuwa na Young Africans, lakini kule ilibadilisha yenyewe ikajiita Nyota.
Hizo ndo fashion za wakati wenu kwenye picha zinaonekana hapo.
Naam, hizo ya.
Hapo tayari mchezaji wa Yanga.
Ile Bomba Bell Bugalu. Hapo niko uwanja wa Kaunda na Charles Boniface wakati anacheza, lakini mimi siku nilikuwa nimeomba excuse kwa sababu nilikuwa naumwa, kwa nifika tu kwenye mazoezi pale.
Ndio. Aha.
Ndio.
Mwingine naye kulia kabisa
Huyu ni marehemu James Mwakamele aliyekuwa team manager wa timu ya Simba.
James.
Lakini pale sisi wote watatu tumecheza tumesoma shule moja Forest Hill Secondary School.
Sasa ndio bwana.
Huyu ni James Mwakamele.
Marehemu James Mwakamele.
Alikuwa manager wa marehemu Baraka Mwishehe na akamwimba hata Mwakamele naye ni shemeji yako.
Ndio.
Lakini baadaye alikuja akafanikiwa akapata pesa nyingi akawa manager wa timu ya Simba. Ndio.
Alikuwa meneja wa Simba, alikuwa shamkumbuka.
Yeah, James Mwakamele alifariki masi. Yeah.
Kwa rafiki yangu sana huyu bwana.
Naam.
Sawa sawa. Na huku ni Master Charles Boniface Mkwasa.
Charles Boniface master huyo.
Ilikuwa mwaka gani?
Sikumbuki, lakini nadhani ni kwenye 1980 kitu kama hicho. Maana mimi nimeweza mpira pale 1984, 1984 nimemaliza. Lakini nadhani ilikuwa kwenye mwaka 80 80 hivi.
Sawa sawa.
Ndio.
Naam. Hatimaye ukaingia Yanga mwaka 78, 76.
76. 76.
Yanga walikupataje hawa?
Kuna mzee mmoja sijui kama yuko hai anaitwa Bwana Sabuni. Sabuni alikuwa Morogoro katika kiwanda cha Sido pale, akawa rafiki sana na kakaangu mimi ambaye ni fundi cherehani Bwana Hamis Mashema. Kwa alikuwa anapenda sana mpira nilikuwa na kucheza.
Ndio.
Sabuni alipewa transfer akaja Dar es Salaam, kumbe ni mpenzi sana wa Yanga. Akamwambia Yanga mnahangaika, wakati Yanga imeshafukuza timu nzima, iko na timu nyingine na ikachukua goli 6 kwa Simba, kwa bado anahangaika kujaribu kutafuta wengine wazuri.
Timu nzima.
Ndio akamwambia jamani, mbona kuna mshai bwana mdogo mmoja kwa Morogoro mzuri sana anacheza center half na back four pale. Ndio yeye alipokuja Morogoro akaniambia, Hashim, kuna watu watakuja hapa kujaribu kukushawishi na kujiunga na Yanga, usikatae. Mimi ndio nimependekeza kule.
Ndio.
Kwa hatimaye ni siku wamekuja viongozi, tukaongea nao na nikakubaliana nao kuja kushiriki Dar es Salaam kwa masharti mawili. Sharti kubwa nilitaka nikifika Dar es Salaam, wakati tulikuwa tunacheza amateur. Kwa naomba nikifika Dar es Salaam tu nipate ajira, kwa sababu wakati nilikuwa niko TUMBAKU kwa kucheza mpira, lakini nilikuwa nimeajiriwa pale.
Ndio.
Naomba nipate ajira, hicho ndio kitu cha kwanza.
Ndio.
Na walinikubalia mimi, walinichukua kwa gharama ya shilingi 16,000.
16,000 mwaka 76.
Naam, mwaka 76. 16,000 ambazo 77.
Hapana, ilikuwa 77. 77 mwishoni kwenda 78.
Ya. Ndio wakanichukua kuja Dar es Salaam na nikakuta nimeshatufiwa kazi tayari shirika la bima la taifa. Wakati huo pale mwajiri alikuwa marehemu Jimmy David Ngonya.
Jimmy David Ngonya.
Japokuwa alikuwa kiongozi wa Simba.
Kidogo. Jimmy sio kidogo, alikuwa Simba sana Jimmy David Ngonya.
Naam, alikuwa Simba sana, lakini alikuwa anapenda sana michezo.
Na Jimmy alikuwa anawaajiri sana wachezaji wa Simba pale.
Naam,
Hadi wachezaji alikuwa anajua kina wachezaji wa Simba sana.
naam. Nimemkuta Mohamed Kajole pale, Hamis Marumbo alikuwa goalkeeper, Mohamed Haya Tosa marehemu, na alikuwepo Bobea.
Ndio. Sasa Yanga alimshawishi vipi yule bwana meneja mwajiri akakuajiri wewe pale?
Nadhani alikuwa ni mtu anayependa michezo. Si kwa nini?
Ndio.
Maana na pale nako tulikuwa na timu ya bima.
Na timu ya mashirika pia kwa nataka wakati ukifika washimiwi yale mnakuwa mna timu madhubuti.
Yeah. Wakati huo mashirika alikuwa na Shimuta, alikuwa Shimuta na ndio.
Aha, sawa sawa, sawa sawa.
Naam. Kwa hiyo niliingia pale nikiwa Motor Claims, ilikuwa ni kitengo kwa ajili ya kushughulikia hizi bima za magari zinazopata ajali. Nikaajiriwa moja kwa moja pale kwa mshahara wa shilingi 450 kwa mwezi.
450 mwaka 77 hiyo.
Naam.
Si mchezo.
Kwa hiyo utagundua 16,000 ambazo nilipewa na Yanga kule ilikuwa ni mshahara wangu wa miaka mitatu kwa shilingi 450 hapa. Kwa hiyo zilikuwa ni hela nyingi sana.
Ulikuwa una haki ya kusumbua. Ulikuwa una haki ya kusumbua.
Naam.
Sawa sawa.
Ndio.
Na wakati unajiunga na Yanga, kocha wa Dar es Salaam Young Africans alikuwa nani wakati ule mwaka 78?
Naam. Nilimkuta marehemu Abraham Juma ambaye alikuwa namba 8 ya timu ya taifa na alikuwa mshiriki mkubwa sana katika Yanga.
Abraham Juma, mchezaji mstaafu.
Ndio nilimkuta akiwa mwalimu pale. Na yeye vile alikuwa na asili, alitokea Morogoro hivyo hivyo.
Wachezaji uliokutana nao?
Ndio.
Wachezaji uliokutana nao pale?
Wachezaji wa kucheza nao nimkuta kwanza
Kidogo kidogo naona kuna picha imeletwa hapo na bwana James Ngazi.
Naam.
Hebu niambie hapo uko na we ni kale kule kulia kule.
Mimi nimekaa kushoto kabisa kwa babangu ambaye amepitisha mkono wake kwenye kifua changu. Halafu huyo ambaye amenishika hapo ni babangu. Wa katikati ni dadangu anaitwa Shela, yuko Morogoro mpaka sasa hivi, ambaye amenifuata mimi ndio mtoto wa kwanza.
Sema
Wa pili anafuata Shela. Wa tatu ni yule ambaye amekaa kulia kabisa kwa mamangu, lakini marehemu anaitwa Salma, alishafariki, alikuwa askari wa polisi.
Ndio.
Na wanne ni huyu ambaye amepakatwa na mamangu anaitwa Hamisi, sasa hivi ni chifu wa magereza, yuko Morogoro. Naam, naam, naam.
Hongera sana na pole kwa kumpoteza ndugu yako mwingine.
Asante sana, asante.
Naam, wachezaji uliowakuta Yanga wakati ule, tukumbushe baadhi.
Naam. Yeah, kwanza nimkuta kapteni wangu ambaye alinipokea pale anaitwa Ramadhani Mwinda Maajabu.
Mwinda Maajabu, fundi wa mpira sana yule.
Ndio nimkuta pale. Ya, alinipokea pale vizuri sana, lakini nikamkuta Charles Mwanga alikuwa yuko pale, Boniface Makomule alikuwa pale, alikuwepo Ezekiel Grayson Jijuma.
Kidogo ishia kwa juju, tutaendelea. Hii picha, hebu niambie, unaona wachezaji wa Yanga wa miaka ya 96, 97, 98, kina Mohamed Hussein, kina Lunyamila na watu wengine, kuna Shairoz Banji pale.
Naam, naam. Ndio. Naam, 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 naam. Ndio, ndio, ndio.
Mlikuwa wapi Yanga? Alafu hii sio Tanzania hata kidogo.
Hii picha tulipiga uwanja wa Kasarani, Nairobi, Kenya, kwenye mashindano ya East and Central Africa. Nadhani tulikuwa tumekutana wote pale na mimi nimesimama kushoto kwa sababu hapa sasa nilikuwa nimeshakuwa katibu mipango wa Yanga.
Ndio.
Na Shariff Bandi nadhani alikuja kama vile mwandishi wa habari, kina Majid alikuwa pale. Kwa baada ya mechi tumeshinda, tumefai kuingia nusu finali, ndio wote mwisho wa mpira ndio tukapiga picha hii pamoja.
Ndio.
Hapo nilikuwa nimeshakuwa katibu mipango wa Yanga.
Shairoz Yanga siku nyingi. Shairoz Yanga siku nyingi sana.
Sana sana sana. Na
Sawa sawa, na mipango ilikuwa inaenda Yanga.
haikuwa na shida kabisa. Nilikuwa naijua vizuri sana.
Sawa sawa. Mabakuli alikuwa yatembei.
Hapana, hapana. Kila kitu kilikuwa vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Wakati unaendelea kuhadithia ulishoka Mwinda Ramadhani Maajabu pale.
Ndio.
Kwa Ezekiel Grayson.
Nilimkuta Jujuman. Jujuman amelipata akiwa Yanga kabla hajaingia Simba. Na bazuri Jujuman nimesoma naye tangu Morogoro mpaka tukaja kukutana tena pale Yanga. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Dan Mwalusamba, naye marehemu alifariki na vile alihama akaenda Simba. Kulikuwa na Shabani Funguo. Kulikuwa na Mo Salum Kusi.
Kwa hivyo unataka kuniambia wewe ulikuwemo kwenye kile kikosi cha Yanga kilichofungwa 6-0.
Kulikuwa na Yanga Bwanga. Hapana. Mimi nimekuja baada ya kuwa timu imeshafungwa goli 6-0.
Sasa kuna hii story ya marehemu Ezekiel Grayson kwamba yeye baada ya ile mechi ya 6-0 ndo alihamia Simba.
Ndio. Ndio. Hapana, sio baada ya 6-0. Baada ya kufungwa, tulifungwa 3.
Alikaa
Kulikuwa na kombe lilianzishwa, kombe la Jitegemee. Ilikuwa ni mechi kati ya Simba na Yanga tu. Na nakumbuka sisi tulikwenda kuweka kambi katika shule ya sekondari ya Kibaha pale.
Ndio.
Kuja hapa katika mechi hii, ilikuwa kombe limeanzishwa kwa ajili ya Simba na Yanga peke yake. Na wakati tuko kambini pale, ndio hapo tunapata habari ya kifo cha marehemu, alikuwa mchezaji maarufu sana hapa Tanzania, Gibson Sembuli. Tukiwa pale na siku tulicheza na Simba tulicheza tukiwa tumefungwa vitambaa vyeusi, ndio tulifungwa goli 3 pale.
Vitambaa vyeusi.
Baada ya mechi ile ndio Ezekiel Grayson aliweza kutoka akaingia Simba sasa. Sio goli 6, goli 6 Ezekiel alikuwa bado hayupo hapa.
Aha, alikuwa bado yuko Yanga.
Ndio, alikuwa bado hajajiunga naye. Yeah.
Na wewe ulivyoingia tu uliingia ukawa unacheza moja kwa moja.
Ndio. Moja kwa moja nimeingia nikiwa tayari.
Hebu sasa, hebu Yanga yenu, hebu tupangie sasa Yanga, tukumbushe. Golini Bernard Madale, Mungu ampumzishe kwa amani, au
Golini alikuwa Bernard Madale au Isage Sindani. Isage Sindani alikuwa ndio reserve wake. Namba 2 sikumbuki, namba 2 alikuwa Salum Kusi Mo. Baadaye alikuja Fadhil Rashid marehemu ambaye ni alitoka Morogoro na yeye.
Salum Kusimo. Ndio, ndio.
Namba 3 alikuwa Charles Mwanga.
Ndio, ndio. Charles Mwanga.
Namba ya marehemu naye. Namba 4 nilikuwa mimi, namba 5 Rashid Idi Chama.
Rashid Idi Chama. Ndio.
Na namba 6 Sam Kampambe midfield Dynamo.
Midfield Dynamo.
Namba 7 aidha anaitwa Ayubu Shaban Nailon.
Ayub Shaban Nailoni.
Namba 8 alikuwa Ezekiel, namba 9 Ramadhani Mwinda, namba 10 Yanga Bwanga, namba 11 Ahmad Omari.
Yanga Bwanga. Ahmad Omar.
Naam, naam.
Lakini pamoja na majina yote uliotaja matamu sana, mlikuwa kwa Simba nyinyi ya mfurukuti, mnapigwa, mlipigwa tatu, mlipigwa tatu kama mechi mbili hivi.
Naam, naam, naam. Kwa kweli tuko nachukua kabisa. Kwa kweli nakubali kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Nini kilikuwa kinawashinda?
Ni football. Unajua wanasema kuna awamu katika timu hizi mbili. Ikiingia awamu fulani basi hata mkiwa vizuri kiasi gani mnaweza mkosoa mechi kwa goli bila kutazamia. Naam.
Hatimaye mkaja mkajikomboa mwaka 81 kwa ushindi wa goli 1-0.
Ndio. Naam. Ni kweli kabisa.
Hii mechi ya kufuta uteja ya tarehe 5 Septemba 81 ulicheza?
Nilicheza ndio.
Kikosi chenu kilikuwaje?
Nilicheza. Sikumbuki lakini nakumbuka namba 3 kutoka.
Kadri utakavyokumbuka, tuanze na golini.
Nitakumbuka, nakumbuka goalkeeper nadhani alikuwa marehemu Dunia Adonis.
Dunia Adonis,
Adonis, namba 3 alikuwa Hussein Makonde.
Hussein Makonde.
Namba 4 nilicheza mimi, namba 5 Rashid Chama. Walikuwa wengi wamebadilika hapo. Namba 6 alikuwa Bona Bruno. Bona Bruno nakumbuka. Na sikumbuki sana. Namba 7 alikuwa Shabani Katwila.
Namba 8.
Namba 8 sikumbuki.
Namba 11 bado alikuwa Ahmad Omari vile vile. Kitu kama hicho nadhani ndio watu ambao nawakumbuka mle ndani.
Hii timu Rashid Anzuruni nafikiri alikuwepo.
Rashid Anzuruni alikuwepo ndani na namba 9 basi namba 9 nakumbuka General Juma Mkambi alikuwa pale.
Jenerali Mkambi alikuwepo na ufungaji wa goli. Charles Boniface Mkwasa alikuwepo na alicheza.
Alikuwa tayari ameshakuja tayari. Ya. Nakumbuka.
Umeona?
Ni kweli kabisa.
Na Shabani Katwila alikuwepo.
Na Shabani alikuwa namba 7. Ndio.
Bala Simba na utafuta na tochi.
Naam. Ndio hapo sasa tulikuwa tumeanza kutoa uteja. Na tulitoa uteja baada ya kutoka sare na Simba goli 1-1, goli ambalo tulirudisha dakika 89, alirudisha Bwana Hussein Makonde.
Hussein Makonde.
Baada ya kutoka sare tukapata sasa ile confidence kwamba kumbe tunaweza kuamudu Simba, na ndio tukaanza kujitoa kwenye uteja kwa kushinda hiyo mechi ya goli 1-0. Ndio.
Sawa sawa.
Na
Na unadhani kumbukumbu nzuri sana huna za hii mechi? Goli lililofungwa, namna mlivyolipokea, ilikuwa ni muda mrefu wa mfululizo wa kufungwa na Simba, hasa ndo mnakuja mnashinda.
sina kumbukumbu vizuri ila na tunajikomboa.
Hali ilikuwaje kwenu klabuni, mimi na timu ya wananchi?
Kwa kweli ilikuwa ni faraja kubwa sana, na tulikuwa tunashinda mechi nyingi sana, lakini kila ukishinda mnaonekana hamjacheza au sio timu nzuri kama hamkumfunga Simba. Kwa baada ya kufunga Simba tulionekana sasa tumekuwa mashujaa na tulionekana kwamba sasa tuna sifa fulani ya kwamba kuonekana kwamba ni wachezaji wa Yanga. Kiukweli ilikuwa kama vile tumejikomboa kutoka kwenye uhuru, kwamba tulikuwa kama vile watumwa, sasa tumerudi katika uraiani na kuwa tuko huru. Ilikuwa ni mechi ya aina pekee yake. Ilikuwa ni kumbukumbu kubwa sana ambayo haitosahaulika kwa kweli. Ndio.
Na baada ya hapo mechi zilizofuata mkawafunga mfululizo Simba Sports Club. Mliwafunga goli 1-0 mwaka 82 Rashidi Anzuruni, mkawafunga 3-0 mwaka 82 hiyo hiyo Omar Hussein anafunga magoli mawili, lingine Makumbi Juma, mkawafunga, mkatoka sare 2-2 83, mkaja mkawafunga 3-1 83 mechi ya marudiano.
Ndio. Ndio. Naam. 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 Ndio.
Charles Boniface anafunga la kwanza, la pili Makumbi Juma, tatu Omar Hussein.
Naam.
Mkawafunga 2-0 83 tena. Lila Shomari anajifunga, lingine Ahmed Amasha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mkaenda mkatoa, yani mliwafunga miaka karibia mitatu minne hivi.
Na ndio maana nikasema kwamba wanasema timu hizi huwa zinakuwa na awamu. Baada ya hapo awamu yetu iliingia sasa. Kwa hiyo Simba wakawa wateja kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunasema hata wakituamsha usingizini basi wao lazima wachukue goli tu. Ndio.
Kuanzia mwaka 83 mwishoni ukapotea kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Nilipata matatizo ya goti.
Ilikuwaje?
Wachezaji wengi wa hapo nyuma walikuwa wanapata shida sana wakipata matatizo ya goti tu. Hata muda wote nilikuwa na shida, nilikuwa bado naumwa goti. Na nakumbuka hata mwaka 78 tulipata safari ya kwenda Romania kwa ajili ya mazoezi mwezi mzima pale. Madokta wa Kirumania walijitahidi sana kunipiga sindano nyingi sana, nyingine nikaja nazo huku kwa ajili ya kutibia goti. Kwa hiyo nilikuwa nacheza kwa amu lakini likinikorofisha napumzika pembeni. Nacheza kwa amu likinikorofisha napumzika pembeni. Na naweza kusema kwamba ugonjwa wa goti ndio unifanya mimi nikastaafu mpira na kuendelea na shughuli nyingine.
Sindano za ganzi ndo zilikuwa tiba za wakati ule, lakini kitaalamu hizi si tiba, hizi ni dawa za kupoza maumivu.
Naam. Ndio. Hazikuwa nzuri. Kuna sindano ilikuwa inaitwa Celestone, ndio ilikuwa ukipigwa ile unaweza kupata kidogo nafuu ukacheza, lakini ganzi ilikuwa unacheza pale tu usikii chochote, lakini baada ya mechi ulikuwa unateseka sana. Na wanasema unajioverwork ukiwa hujui kama unazidi kuharibu ule mguu, kwa sababu unaona ganzi tu. Kwa unaweza ukawa unacheza kwa nguvu ukijiona mzima, kumbe hujui kwamba unazidi kuvuruga ule mguu. Kwa kweli ziliharibu career ya wachezaji wengi sana sindano za ganzi.
Poleni sana.
Asante sana.
Sawa. Ilikuwaje wewe na Yanga baada ya maumivu ya goti? Ilikuwaje? Uliondokaje pale?
Sikuondoka as such kwa sababu kwanza nilikuwa nakaa pale klabu ni Yanga mpaka wakati naanza kuugua ndo nilimuomba, kwa sababu timu yetu alikuwa marehemu Mohamed Virani.
Ndio.
Nikamwomba akanitafutia nyumba hapo Magomeni Kagera, nikahamia hapo. Basi ikawa sasa ukienda siku mitatu umeumwa, umepelekwa hospitali, unarudi pale unaumwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa nimekuwa sio mtu wa kutazamia sana, wa kutegemewa sana.
Lakini wakati unaendelea na kazi bima mpaka leo, mstaafu tayari.
Na ndio niko bima kama kawaida. Hapana, bima niliacha nikaingia CRDB, TRDB wakati ule.
CRDB. Ndio.
Naam. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimfanya nikaacha mpira kwa sababu nilionekana
Kwa sasa hivi uko wapi kikazi?
Kwa sasa hivi hapana. Sasa hivi nimekuwa mwigizaji tu. Nilistaafu nikiwa shirika la meli la taifa na Sako.
Ulistaafu lini?
Ndio nilipostaafu kazi mara mwisho, nikaingia kwenye kazi ya uigizaji moja kwa moja. Ndio.
Sawa sawa.
Na
Kwa hiyo umesema shirika la meli kwa Takoshi
National Shipping Agencies Company Limited na Sako.
na Sako.
Ndio.
Aha.
Na hapo tulikuwa mimi, alikuwa vile marehemu Rashid Anzuruni alikuwa hapo, alikuwa marehemu Charles Mwanga, wote tulikuwa na Sako.
Hivi Rashid Anzuruni yuko wapi?
Na alifariki.
Rashid Anzuruni yuko wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alifariki naye.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa na huu uigizaji huu.
Naam.
Wewe mwigizaji mzuri sana, yani azifu, yani ulianzaje? Ulianza lini?
Unajua ni kipaji na wanasema kila kitu lazima ujiongeze. Kama vile kwenye mpira.
Ndio.
Nilikuwa na asili au nilikuwa napenda sana kuigiza tangu nikiwa shuleni. Nilikuwa mtundu sana, to be honestly, nilikuwa mtundu sana. Kilichonisaidia kwa wazazi wangu ni kwamba kila ripoti ya muhula ilikuwa ikitoka, nilikuwa nakuwa darasani mtu wa tatu au wa pili, lakini kwa remarks za mwalimu ni mtundu sana. Babangu akasema, sasa nitakupiga kwa ajili ya kitu gani? Kama umefanya vizuri, basi utundu labda ni kipaji chako. Kwa kule shuleni kulikuwa na vitabu vya zamani vya English Oxford. Vilikuwa vina mtu mmoja anaitwa Abdul. Alikuwa anasumbua sana mle ndani mpaka aliwahi kumtembeza mfalme akiwa uchi, anafikiri amevaa nguo, kwamba akisema sijavaa nguo basi ataonekana ana dhambi. Kwa vile vitabu vilikuwa vina script kama mle ndani. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa, unapewa uhusika wako, mnafanya mazoezi na siku ya kufunga shule wanaalikwa wazazi pale. Kwa hiyo mnaigiza ule mchezo mwanzo mpaka mwisho. Ukiwa kama Abdul.
Okay.
Kwa hiyo ndio nilipoanza kupenda kitu kama hicho. Na kuja Dar es Salaam nikaanza kuona wenzangu wameanza hawa kina Tasha hawa kina nani. Lakini ika happen siku moja niko Pugu Road katika kazi zangu za kawaida, nikakutana uso kwa macho na Singo Mtambalike.
Richie.
Richi Richi. Huyu ndo babangu mimi wa usanii. Hata kama nitakufa yule ndo babangu, japokuwa ni mdogo kiumri. Tukasalimiana na nini, akasema bwana mimi nakujua nakupenda kwa sababu wewe mchezaji wangu. Kama ni kweli. Nikamwambia lakini na mimi nina tatizo. Tatizo gani? Nikamwambia kwa kweli nikifa bila kuigiza nitakuwa nimekufa huku nimejikunja. Akasema la, tulikuwa tunamtaka mtu kama wewe. Na kwa kweli unaonekana kabisa unafaa kuigiza katika nafasi ambayo tunayo sisi. Wakati wao wana mchezo unaitwa Uhondo wa Ngoma, unarusha TVT, television ya taifa. Akachukua simu pale pale akampigia Baba Haji, Haji Adam, kwamba nimempata mtu ambaye tulikuwa tunamtaka. Mr. Benjamin nimempata. Wakamwambia basi kesho brother njoo pale ofisi za CCM pale Ilala, uje watu wakuone na utaanza mazoezi moja kwa moja. Ndio nilipokwenda pale asubuhi nikapokelewa na kina Bigi Matovolo hawa wakanipokea na wakaniambia leo tunataka introduce tu.
Mwaka gani hiyo?
Eh?
Mwaka gani?
Sikumbuki, lakini miaka 12 13 iliyopita. Kwa bado kidogo, bado kijana.
Sawa sawa.
Na wakaniambia tunakuintroduce watu wakuone, tunakupa sini mbili tatu wakuone kwamba tumekupata. Na baada hapo toka kisu ukiangalia utakuwa unajua ni jinsi gani unabadilika. Lakini kwa maajabu zile sini ambazo walinipa siku ile nilifanya mpaka kwa sababu wewe basi tumesha qualify moja kwa moja. Wewe ni mwigizaji moja kwa moja, na nikapewa jina la Mr. Benjamin, nilikuwa mtu mmoja tapeli ambaye sielekeleki hivi. Na wasanii wa siku nyingi mpaka leo bado wananiita Brother Benja kwa sababu ya jina hilo la Mr. Benjamin ambalo nilipewa pale.
Aha.
Ndio nikaanza uigizaji wangu hapo moja kwa moja. Lakini huku bado nilikuwa nikifanya kazi na Sako.
Sawa sawa.
Ndio.
Nowadays wewe ni mmoja kati ya mabig daddy wakubwa wa Bongo Movie.
Yeah, ni kweli.
Vipi kimaslahi Bongo Movie?
Maslahi yalikuwa mazuri hapo katikati, lakini sasa hivi niseme wazi kwamba yameanguka kwa sababu tasnia yetu, industry yetu kidogo soko limeanguka, hasa kwenye movie zetu hizi za kawaida. Na ndio maana wengi tumo tena kwa tamthilia. Japokuwa tulipoanza vile tulianza hiyo kwa tamthilia tukaingia kwenye movie, tumo tena tulikotoka. Hasa labda huenda tukaingia tena kwenye mambo ya movie, lakini kiukweli hapo katikati maslahi yalikuwa mazuri sana.
Nini kimeiangusha hiyo Bongo Movie kwa maana ya filamu?
Mambo mawili matatu, lakini la kwanza ambalo tulikuwa tunachukulia ni wenzetu hawa wa kazi haramu. Hawa ndio walianza kuliangusha soko, kwa sababu tulikuwa na maproducer wengi ambao walikuwa wanatengeneza kazi na wakiamua kusambaza wanakuta kule wanakosambaza hizi kazi haramu pale zimeshaenea tayari. Kwa hiyo unamkuta mtu anabaki na mzigo ndani wa kopi 10,000 15,000, hana mahali pa kuuza, lakini mitaani zimeshaenea tayari.
Kabla ya kuwashika uchawi au mnaowaita pirates, lakini na teknolojia nayo vipi?
Ndio.
Maana sasa hivi kazi nyingi zinasambaa YouTube. Mtu ana smartphone yake akishaona kazi YouTube hahitaji kwenda kununua. Yaani hata watu wenye hizo deki za kuchomeka sasa hivi ni wachache.
Naam, naam.
Hiyo nayo unasemaje?
YouTube imeanza sasa hivi, ndio imeanza kupanda sana.
Ndio.
Lakini kazi zetu zimekufa miaka 4 5 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi YouTube imeendelea, ndio na sisi tunataka kuingia kwenye awamu hiyo ya teknolojia ya kisasa kwenye mambo ya YouTube haya na vile
Nanyoshewa kibendera, naambiwa offside.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Sasa we bwana, hatujamaliza. Tutafanya namna sisi Azam TV wakubwa, tuna chaneli nyingi, tuna vipindi vingi, tutakurudisha kwenye kipindi chochote kipana zaidi, uzungumze zaidi mambo mengi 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 hususan hayo ya filamu.
Ndio. Asante sana, asante sana. Naam, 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 naam. Naam, naam. Na ni mengi sana, mengi sana. Mengi sana.
Nashukuru sana na nimefurahi sana binafsi kuwa na wewe hapa kwa sababu siku mnawafunga Yanga goli 1-0, mimi nilikuwepo pale uwanja wa Taifa, sasa hivi uwanja wa Uhuru.
Shukrani. Asante sana. Ndio. Ndio. Yeah.
Nilikuwa na marehemu baba yangu, alifurahi sana kwa sababu yeye alikuwa Yanga sana, alikuwa anapenda sana.
Okay.
Na ndo mechi yake ya mwisho Mwalimu Baba kwenda.
Okay.
Tangu pale hakwenda tena uwanjani.
Asante sana.
So nimefurahi kuwa na wewe kwa sababu ulicheza vizuri pia siku ile Yanga inafuta uteja kwa Simba baada ya miaka kadhaa. Nilikuwa na Hashim RAMSEY Kambi, beki wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambaye kwa sasa hivi ni big daddy mkubwa wa klabu, ni big daddy wa Bongo Movie. Nilikuwa naye hapa katika awamu ya kwanza ya Sports. Mimi ni Mahmud bin Zuberi. Kwa sasa hivi tutakwenda kwenye mapumziko, nikwambie tu usiondoke, bakia hapo, nitarejea katika awamu ya pili. Nitakuwa na Dua Saidi Mkala Fundikira na Ramadhani Mbwaduke, lakini kabla ya hapo nitakuwa na Mbaga kutoka klabu ya Simba. Sports AM ni uhondo juu ya uhondo. Twende tukapumzike kwa sasa. Nilikwambia usiondoke, bakia hapo, nitarejea. Basi tunaendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Mimi ni Mahmud bin Zuberi na hapa nianze kuhabarisha machache leo nayo kwenye meza ya Sports AM ni kwamba jana michuano ya Azam Sports Federation Cup iliendelea na Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya timu ya Iringa United. David Molinga Falcao, Papy Kabamba Tshishimbi wa Kongo hawa pamoja na Mnyarwanda Patrick Sibomana na Lamine Moro Mghana wakifunga, wachezaji wageni watupu, Yanga ikitinga hatua ya 16 bora ya michuano. Hebu tukumbushe mambo yalivyokuwa mabao mfululizo hayo.
Mambo raha, mambo mazuri, dakika ya 7 tu. Papy Kabamba Tshishimbi anaweka mpira ule kambani, cross nzuri ambayo imekuwa na Deus Kaseke. Free header kutoka kwa Papy Kabamba inakwenda katika lango la Iringa United kumwacha Nelson Emmanuel akiwa hana la kufanya. Tazama hii hatari sana namna hii, Papy Kabamba. Papy Kabamba. Lamine Moro hatimaye kama kawa cheza na Faruk Shikalo. Papi Said Juma kashaweka pembeni kwa Jafar Mohamed. Jafar kwenda kucheza na Deus, inaingizwa ndani, anakataa vizuri sana Godfrey Albino, cheza pasi ya juu Naotoa, anakwenda kurusha anga Cleophas Mkandala. Papi Cleophas, Patrick Sibomana kwa David Molinga, kaweka pembeni Cleophas Mkandala, inapita tena. Hey! Hey! Bao la pili dakika ya 9, ikiachana dakika 2 tu kwa hatari nyingine. Angalia alikwenda kupita namna hiyo Patrick Sibomana alikuwa anakwenda kupambana kweli kweli, kwenda kucheza mlinda mlango kule, kuna kazi. Patrick Sibomana na Mansur Nasib Musa. Papi Sibomana, bao la tatu anakwenda kuweka kambani mlinzi wa kati Lamine Moro. Kwenda kupambana kweli kweli vijana wa Iringa United, bado hali si hali kwa upande wao. Papy Kabamba, Patrick Sibomana, Tshishimbi kwa David Molinga, anakwenda sasa. Hey, Molinga, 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 Molinga! Ah, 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 ah. Ya, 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 ya. David Molinga Falcao hatimaye kafunga.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa jana uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam, Yanga wakisonga mbele kwenye Azam Sports Federation Cup. Lakini mchezo huo ulisimama kwa muda jana kufuatia nyuki kuvamia uwanjani. Hebu tutazame namna nyuki walivyoufanya mchezo huo usimame kwa muda.
Anapita kishamwekea Msafiri Haji, wako chini wachezaji wote wamelala. Mwamuzi Asmani Lazi naye amelala. Nyuki hii hatari sana, kwenda kukimbia Ali Mtoni Sonso. Athumani Ladhi anaamuru wachezaji wa timu zote mbili kutoka nje.
Imeingia katika dimba ile la Uhuru. Yule mchezaji mmoja amelala pale chini wa Iringa United. Mchezaji wa Iringa aliyekuwa kwenye barabara zile za kukimbilia akiwa amelala golini, akiwa amelala katikati ya goli. Faruk Shikalo akiwa ananyosha mkono wake. Lakini upande wa benchi la Yanga unaweza kuangalia Rafael Daudi Loti, Paul Godfrey Boxer, jukwaa kuu kwa mashabiki wao kama kawa. Lakini ni tukio ambalo kwa kweli mshika kibendera naye amelala pale chini. Hatari sana hii. Mashabiki nao ukiwa na jaribu kuangalia kile ambacho kimetokea hapa.
Asante sana, watu wana maarifa ya kivita kabisa. Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa jana. Yanga wanasonga mbele. Mechi nyingine kwa haraka haraka, ukitaka kujua matokeo yake zilizochezwa jana kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita, yamebeba ratiba pia pamoja na matokeo mbalimbali. Na mabingwa wa Tanzania Simba Sports Club leo wanatarajiwa kuteremka dimbani uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam kumenyana na timu ya AFC ya Arusha katika mchezo mwingine wa hatua ya 32 bora michuano ya Azam Sports Federation Cup. Na kuelekea mchezo huo, hapa studio naye mkurugenzi wa wanachama na mashindano wa klabu ya Simba Hashim Mbaga kuzungumzia walivyojipanga kuvunja mwiko wa kutolewa mapema kwenye michuano hiyo. Hashim Mbaga, habari za leo bwana?
Naam, Asante sana.
Karibu Azam Sports 2.
Asante sana.
Bila shaka ni mara ya kwanza unakuja hapa.
Kwenye kipindi hichi ni mara ya kwanza. Ndio.
Vizuri sana. Hebu kwanza niambie kwanza, zoezi la uchukuaji wa kadi za shabiki Simba linaendeleaje?
Zoezi tulizindua tarehe 14 na mpaka sasa hivi zoezi linaendelea vizuri. Na awamu ya kwanza ya uzinduzi imekamilika vizuri. Tunaenda kwenye awamu ya pili ya kuzisambaza kadi kwenye matawi yote ya benki ya Equity Tanzania. Inaanzia kuanzia tarehe 27 mwezi huu wa 12. Matawi yote ya benki ya Equity Tanzania nzima, ambapo Dar es Salaam yako 6 na mikoa mingine 6, majiji yote makubwa. Yatakuwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 unaweza kupata kadi yako. Hiyo awamu ya pili. Awamu ya tatu itakuja Januari ya kwenda kwenye matawi ya Simba kuwafuata watu. Yes.
Kwa kuwa na kadi ya shabiki wa Simba, mtu ananufaika na nini zaidi?
Kwanza
sababu tayari mtu ana kadi ya wanachama.
Yeah.
Hii kadi nyingine manufaa ina faida gani za ziada?
Kwanza kuna kitu kimoja, tunatoa kadi za aina mbili. Kwanza kadi ya Simba ni ile namba ya Simba ya wanachama iko pale pale. Ni tofauti na hii kadi tunaokuja ya ni kama royalty hii ya Equity. Ni mambo ya kibiashara. Tunaenda kwenye digital sasa. Tunapohulisha kwenye hizi kadi za digital za Equity, tunatoa kadi za aina mbili, ya wanachama na ushabiki. Lakini sasa hivi tumeanza na kadi ya ushabiki kwa sababu kadi ya wanachama kwanza tunaanza na uhakiki kwanza kwa wanachama wote Tanzania nzima. Tukimaliza ndio tutakuja kutoa kadi ya wanachama ya Equity. Lakini sasa hivi kadi ya mashabiki ina faida nyingi. Faida ya kwanza tunakuwa tumepata automatic database ya watu wote, watu wa Simba. Lakini pili, tunapata katika kuingia uwanjani. Tuna tatizo sana la kuingia kununua tiketi ile paper ticket kufanya nini kwa hapa Dar es Salaam. Tukipata hizi kadi suluhisho letu litakuwa limekwisha. Tatu, tutakuwa na mfumo halisi wa kukusanya mapato ya Simba. Kulingana na mfumo huu tutakuwa na cashless. Kwa maana hiyo kwamba kila kitu mtu atanunua kwenye kadi, kwa hiyo kitaonekana kwenye hesabu ya Simba. Mambo ya kupitisha hela mkono wa nyuma itakuwa imekwisha. Nne, kutakuwa na discount zitakazokuwa zinatoka. Mfano unakuta kwenye petrol station ya aina fulani tunatoa discount ya 10% ukiwa na kadi, watu wa bodaboda, watu wa nini. Kwa hiyo ukitumia ile kadi utakuwa unapata discount ya vitu kama hivyo. Tano, tutakuwa tunaenda kuuza jezi zetu. Jezi zetu za Simba sasa hivi mfano na vifaa vingine sasa hivi, kama mfano jezi za Simba ziko chini ya Romario. Lakini tunaona kuna usambazaji hafifu ambao unaweza kuwafikia watu Tanzania nzima, na watu wengi wanafikiwa na feki. Lakini tukija kwenye utaratibu huu, ina maana mtu kupitia kiganjani mwako unaweza kuoda jezi, unapata original inaletwa hapo hapo ulipo kupitia ile kadi yako na simu yako.
Nashukuru sana Mbaga kwa maelezo hayo mazuri. Bila shaka wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba wamepata elimu ya kutosha juu ya zoezi la utoaji wa kadi ya mshabiki wa klabu ya Simba. Na mimi niseme tu uchime kwa wanasimba kujitokeza kwa wingi kuchukua kadi za shabiki wa Simba, pamoja na kuchangia klabu yako, kuna manufaa mengine ambayo Mbaga ameyaeleza hapo. Kwa hiyo usibaki tu kuwa Simba jina jina unajisifu mtaani, lakini kadi ya shabiki wa Simba huna. Naam, twende kwenye maandalizi ya mchezo wa leo wa Azam Sports Federation Cup. Mko tayari kuvunja mwiko wa kutolewa mapema mapema kwenye michuano hii?
Tuko timu imejiandaa vizuri kabisa na technical bench likiongozwa na kocha wetu mkuu Sven Vandenbroeck wako tayari chini ya msaidizi wake Matola, wamejiandaa vizuri, timu iko vizuri, iko kambini na leo tunaenda kuvunja mwiko. Timu imekuja kivingine, timu ya Simba iko kivingine.
Mbaga, mimi nitakwambia kitu kimoja.
Da.
FC ya Arusha inayokuja tangu wakati inaitwa Ndovu, waikutanaga na Simba huwa panachimbika.
Da. Yeah.
Unajua hiyo?
Najua kabisa wakati iko Ndovu, wakati huo mimi niko Arusha nasoma.
Hata FC, unajua kuna wachezaji wamesajiliwa Simba kutoka Arusha kwa sababu waliisumbua Simba, kina Shauri wako FC, kina Dani Mrwanda, kina Nurudini, Umeshanyelewa.
Kina Dani Mrwanda. Najua.
Hata huyu Hamis Tobias mwenyewe bwana anaingia Msimbazi kwa sababu alivyokuwa Ndovu alikutana na Simba.
Naelewa kabisa. Hamis Tobias Gagarino.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani.
Naam.
Tutakuwa na dua baadaye. Dua anajua sana, atatueleza zaidi hapo.
Yeah.
Kwa hivyo unaichukuliaje poa mechi kama hiyo wakati tunafahamu kihistoria AFC ya Arusha na Simba huwa panachimbika?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Toka benchi la ufundi limebadilika la timu ya Simba, sitaki kuongelea sana mambo ya ufundi, lakini nataka nikupe kidogo kwamba hamjaiona Simba ile imerudi kama kivingine. Sasa hivi Simba inacheza mfumo wake. Wanaenda mazoezini wanajua. Lile soka la Simba limerudi. Na kama ukitaka kuamini nenda leo, anza leo. Tuna mechi 4 mfululizo hapa, usikose hicho kitu. Tuko vizuri sana.
Itakuwa mechi ya kwanza tangu mmebadilisha benchi la ufundi.
Naam.
Ndio wanakwenda kujaribu.
Lakini kuna kitu kingine. Baada ya kubadilisha benchi la ufundi, tumebadilisha mfumo mwingi sana. Na mazoezi yetu siku hizi yamekuwa kidogo yanafichwa fichwa kutokana na formation nyingi na benchi la ufundi lilivyotaka kuweka mambo yote safi. Kwa hiyo leo watu wataanza kupata burudani nzuri sana, tunaamini kabisa hiyo. Asante sana.
Sawa. Hata silaha ikitengenezwa lazima ijaribiwe kwanza. Bwana, hii silaha kwanza inauaje, ina makali kiasi gani?
Yeah.
Hamja test mtambo tangu mmeleta walimu wapya. Ndio mnakwenda kujaribu leo kwenye mechi ya mashindano.
Hapana tu.
Mipango ikikataa mtawaambia nini wana Simba?
Tumesha test wenyewe kule. Unajua sasa hivi tuna viwanja vyetu Bunju.
Mlicheza na nani? Ndio.
Hatusemi tu, lakini tuna timu zetu. Unajua tuna timu zetu zipo.
Najua mna Simba Queens, mna Simba B, mlicheza na timu gani?
Tuna test vitu vyetu kule kimya kimya. Timu iko full sasa hivi.
Sawa sawa, tunakushukuru sana Mbaga kwa kuwa nasi kwa dakika hizi chache ukizungumzia mambo mbalimbali kuhusu klabu ya Simba. Zaidi ya hapo nafikiri ni kuambia wana Simba waende tu kwa wingi uwanjani, ama una la kuongezea lolote?
Ndio. Cha kwanza ni kuwaambia leo watu waanze kujitokeza uwanjani na waanze kuja kupata ladha ya Simba. Lakini cha pili nataka niwaambie wewe mshabiki, ili uwe rasmi, nenda kachukue kadi yako kuanzia tarehe 27 kwenye tawi lolote la Simba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, ni rahisi sana. Na ukiwa na kadi ya ushabiki ndio chanzo kikuu cha kwenda kuomba wanachama kwenye tawi la Simba.
Wewe unayo kadi yako ya mshabiki, unayo?
Hapana, hapa sina.
Aha, itakuwa uje nao tuonyeshe mfano wake. Naam, si vibaya. Nakushukuru sana Bwana Mbaga kwa kuwa nasi hapa. Mlango wetu ni ule pale, pita pale uende ukawe mtazamaji na wewe wa kipindi chetu cha Sports AM.
Asante sana.
Niendelee kukupasha mengine ulionao mwenye meza Sports AM ni kwamba mabingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup Azam FC leo wanaendelea na mazoezi kujiandaa na mechi ya kesho dhidi ya African Lyon, hatua ya 32 bora ya michuano hiyo. Na sasa naungana na wachambuzi wangu katika awamu ya mwisho ya Sports AM, na kama kawaida asubuhi hii ya leo ya tarehe 22 mwezi wa 12 2019 ninao Mkala Fundikira kulia hapo katikati, ninaye Dua bin Said na kushoto Ramadhani Mbwaduke, vijana watanashati na walio tayari kabisa kuzungumza bila kupepesa. Habari zenu?
Sawa mzuri. Mambo vipi?
Dua bin Saidi, Yanga jana wamempa mtu arba na kusonga hatua 16 bora Azam Sports Federation Cup. Wewe mchezaji unaojua mpira na pia ni mwalimu, hebu tuambie ile mechi jana ilikuwaje?
Ile mechi naweza kusema ilikuwa ni moja ya mazoezi ya timu ya Yanga kujiandaa na mechi yao na Simba. Ni mechi ilikuwa ya upande mmoja.
Ambayo wale vijana walikuja kujaribu kuonyesha kama na sisi tunaweza kuja katika timu kama hizi, lakini walizidiwa uzoefu kutokana na Yanga wana wachezaji wengi ambao ni international player, kwa maana hiyo walizidiwa yani kiufundi.
Sawa sawa, nashukuru sana. Mkala, ilionekana kama Iringa United wamenyoosha shingo hivi, lakini Yanga haikuwa na makali ya kutosha ya kuweza kuadhibu kisawasawa.
Sidhani kwamba hawakuwa na makali ya kutosha, lakini ni kutokana na kwamba hawakuwa wanapata upinzani mkali. Kwa hiyo Yanga wali relax tu.
Walihitaji kupata ushindi kuliko huu. Kuna timu ilishinda 7 juzi.
Mwishoni
Sasa goli 4 tu kwa timu kama kale, goli 4 tu. So maana Yanga hawana makali ya kutosha.
Hapana, hapana.
Unafikiri ingekuwa Simba wangewafunga 4 tu wale?
Mwishoni mwa siku Of course. Labda ingekuwa moja.
Simba angepata ushindi mkubwa zaidi.
Au labda wangetolewa kwa sababu
Ina wachezaji washambuliaji wenye uchu sana.
Ya, ndio hivyo, hawakuhitaji kutumia nguvu sana kwa sababu Iringa United hawakuwa na upinzani wa kutosha. Yes.
Lakini kuna mechi ilitangulia Polisi imemfunga mtu goli 7. Rekodi kama hizi za magoli mengi.
Ndio mambo ya mpira, yani inatokea.
Sawa sawa. Na RAMADHANI MBWADUKE, kwa ujumla maendeleo ya Yanga chini ya Boniface Mkwasa unaonaje?
Maendeleo ambayo naweza kuyaona mojawapo ni katika kuconvert, kubadilisha nafasi walau zinapopatikana. Kwa sababu jana mechi nzima mashuti kwa maana ya kupiga kulenga goli yalikuwa 6, 4 magoli. Maana yake hapo nazungumzia 2/3, 2 ya 3 ya shot on target ni magoli. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba kila baada ya mashuti matatu mawili goli. Hiyo ndio naweza kusema improvement, kwa sababu Yanga ya kabla, mechi yangu naikumbuka zaidi ni ya kwanza ambayo Yanga walicheza na JKT, amini na Ruvu Shooting wakapigwa 1-0. Walipiga mashuti 9 on target, goli 0. Kwa hiyo walikuwa wanafika wanapiga goli 0, lakini sasa wanapiga shuti 6, goli 4, si haba. Lakini labda kwa kurejea tu wenzangu walichozungumza ni kwamba mahitaji ya mechi pia, wakati mwingine unajitahidi unacheza mechi utimize malengo ya mechi ambayo ni knockout. Hii ni michuano, sio mechi ya kirafiki. Ni michuano ya kombe la shirikisho. Yanga lengo lao kufuzu, wamefuzu. Na lakini wakati huo benchi la ufundi kwa vote wanapenda ku maintain hali ya kiafya ya wachezaji. Usiwe na high intensity sana afu mwisho wa siku unashinda 7 afu wachezaji watatu wana nani, wana hamstring, wana majeraha ya viazi na nini, na kwa shida. Kuna mechi tarehe 4 ambayo kocha anataka awe na wachezaji wengi, ajue achague wepi kwa mfumo atakaotumia. Lakini la msingi, kocha Mkwasa na benchi lake la ufundi waangalie jambo moja la msingi. Soka la sasa, kutokana na utafiti ulifanyika hivi karibuni tu, ulionyesha kwamba mpira umebadilika sana, sasa ni wa kasi sana katika miaka 10 iliyopita ukilinganisha na sasa. Yani ukizungumzia nyuma ya enzi za kina Hashim Kambi hapa Star, enzi hizo na sasa, sasa hivi umeongezeka kasi mara mbili yake, yani 50% ilivyokuwa awali. Lakini Yanga mpira waliocheza jana ni ule wa enzi za kina Kambi, kwa maana kwamba mna maintain intensity kama ni ya juu au ya chini, hiyo hiyo ni flat mpaka mwisho. Soka la sasa lina variations, yani kuna wakati zile dakika 15 15 mzigawa mara 6 katika dakika 90, mnakuwa na high intensity kutafuta kitu fulani, wakati mwingine mna cool kidogo, mnarudi tena. Lakini Yanga walicheza flat mwanzo mwisho. Mechi kama ya jana itakiwa wachezaji wa obey hiyo kitu, kwa sababu vinginevyo itawaathiri mechi za kweli kweli kwao, kwa sababu unakuja na Simba afu unacheza vile ni hatari. Magoli kwa mfano Euro 2016 magoli 26 yalifungwa dakika 15 za mwisho. Ndio soka la siku hizi, yani linabadilika, mnaenda kasi, mnarudi kulingana na malengo katika muda ule mnavyocheza mnaogawa. Yanga wakuonyesha hilo jana, wanacheza mpira bado wa kizamani wa miaka 10 iliyopita nyuma. Hilo walifanyia kazi, ndio ambalo naweza kusema. Ila kwa maana ushindi safi. Kingine labda cha nyongeza, wao wanaheshimu wapinzani. Kuna baadhi ya matukio yanafanyika kwa wachezaji wakubwa kama Ngasa, sio vizuri, mheshimu mpinzani wako. Kama unampiga basi usimdhalilishe. Yaani kuna wakati Ngasa unakuta anyway wana entertain mashabiki, lakini sio vizuri sana katika soka la siku hizi za fair play. Anaweka mpira sorry, ainuka, anaugonga sijui hivi. No, no, no. Sio vizuri sana, ili walifanyie kazi pia. Lazima waheshimu wapinzani.
Sawa bwana.
Mchango wangu.
Michuano inaendelea leo ya Azam Federation Cup na mabingwa wa Tanzania Simba wanateremka uwanja wa Uhuru kumenyana na timu ya FC ya Arusha. Nianzie kwako Mkala Fundikira, tutarajie nini leo pale uwanja wa Uhuru? Simba yenye benchi jipya la ufundi, Simba iliyojificha ilikuwa inacheza mechi za kirafiki na timu zao nyingine za kule Simba Queens na Simba B, sasa leo inakuja kucheza na AFC Arusha.
Nafikiri tutarajie tu kwamba Simba watapita comfortably kwa sababu kwanza kama ilivyo ambapo kuna kocha mpya, wachezaji watataka kumuonyesha kocha mpya kwamba wanaweza kitu gani. Pia ukiangalia position ya AFC kwenye ligi yao Wako chini kabisa. Kwa hiyo sidhani kwamba Simba watapata upinzani mkali. Ni kama mechi ya jana tu ya Yanga.
Lakini historically huko Simba imeshacheza na timu ya daraja la pili Green Warriors ya Mwenge, wakakaa na kocha alikuwa mtaalam Joseph Marius Omog, na msimu uliopita wakacheza na timu nyingine ya daraja la
Yeah, ni kweli, ni kweli. Yeah. Green Warriors, Mashujaa.
Mashujaa.
Mashujaa, ilikuwa daraja la pili, ilikuwa la kwanza, ilikuwa daraja la pili na yenyewe ilikuwa daraja la pili, imepanda msimu anyway, la kwanza la pili ni
Wajeshi wale
Ndio.
same level almost.
Yeah, ni kweli. Nafikiri
Kwa hiyo kuna leo wanatana na timu ya aina ile ile. How do you underrate FC?
yeah, naweza kusema pengine ni wachezaji wa Simba wakati ule labda walizi underestimate hizo timu, lakini baadaye wakajikuta kwamba wanatangulia.
Unazungumzia Simba walikuwa na kina Emmanuel Okwi, kina James Kotei.
Of course, mwishoni mwa siku kama huna right attitude kuelekea mchezo husika, utapata matokeo ambayo yatakushangaza. Kwa hiyo naamini kwamba mechi hii kutokana na kwamba huyu kocha ni mpya, wachezaji wanataka kumuonyesha kocha mpya kwamba wana kitu gani wanaweza kufanya. Kwa hiyo tutarajie ushindi comfortable kwa Simba.
Yani unapotaka kunishawishi kuhusu mambo ya kocha mpya huyu alokuja anaweza akafanya vitu tofauti, wakati makocha waliopita walikuwa wazuri. Omog kocha mzuri, Patrick Aussems kaipeleka timu mpaka quarter final ya Champions League, lakini mashindano haya alishindwa. Kwa hiyo yani nataka unisaidie mimi mtu wa kawaida nisiyejua kwamba itakuwa vipi kocha huyu unaamini ataweza kufanya vizuri wakati makocha wengine wakubwa pengine kuliko yeye walishindwa, kwa sababu unapomweka kwenye rank ya experience na hata ujuzi wa darasani Omog na Aussems na huyu kocha wenu, nadhani ni swala la wakati tu
Ndo nakwambia. Yeah. Okay, narudia kusema kwamba kwenye mpira swala ni wachezaji watakavyo perform. Kwa hiyo nazungumzia game za nyuma zile pengine wachezaji wa Simba walibweteka, naweza kusema hivyo, lakini kwa mechi hii kwa sababu wachezaji wa Simba wana kocha mpya, watahitaji kumuonyesha uwezo wao.
kwa hiyo misimu yote miwili iliyopita Simba alikuwa anabweteka tu. Mmebweteka mara ya kwanza mmetolewa, mara ya pili mmebweteka mmetolewa.
Of course, nataka kusema kwamba ni swala la wachezaji tu.
Sawa. Dua Saidi,
Ni swala la wachezaji.
Naam.
wewe ni mchezaji wa mpira wa zamani wa kimataifa nchi, una heshima kubwa sana tangu uko Small Simba huko. Ushanielewa bwana. Umetoka umekuja national team Simba kakuona wakusajili. Unaifahamu vizuri sana FC ya Arusha. Hii ndio ilikuwa inaitwa Ndovu, sehemu ambayo katokea Mohamed Mohamed, katokea Joseph Katumba, katokea Hamis Tobiasi, Mwidini Cheupe, ushaona bwana.
Mwidi Cheupe.
Unafahamu wakati wake hii timu kihistoria, hata kina Dani Mrwanda, kina Shauri Idi, kina Rudini Bakari, Charles Wilson, umeona ni timu ambayo ilikuwa ikikutana na Simba tangu enzi hizo. Na kama unafahamu katika mpira kuna historia ya upinzani kama ilivyo labda Yanga na Lipuli, Yanga na Coast, siku zote waga kuna mechi nyepesi baina ya timu hizo. Hebu tuambie sasa, tunaelekea kwenye mechi baina ya Simba na AFC ya Arusha ambayo kwa sasa hivi iko katika ligi za chini na haina matokeo mazuri pia. Tupe tathmini ya kimpira.
Tathmini ya mchezo wa leo mimi nahisi utakuwa ni mgumu. Kitu kinachofanya mchezo mgumu, unajua FC ina uasili wa kuchukua vijana wengi ambao wanacheza hizi timu za Dar es Salaam na wachezaji ambao kidogo wanauelewa. Kwa maana hiyo mechi kwa Simba wasichukulie kama mechi ambayo itakuwa ina mteremko, kwa sababu FC wachezaji wengi sana wanaochezea FC wanatoka kwenye zile timu ambazo ziko daraja la juu. Kwa maana hiyo Simba wanatakiwa waende pale kucheza kama wanaenda kucheza na timu ambayo iko katika daraja la kwanza. Na kwa upande wa Simba mechi vile vile inaweza ikawa ngumu kidogo, kwa sababu leo inaenda na kocha mpya. Kila mchezaji leo atakayecheza kwa upande wa Simba atajaribu kutaka kumuonesha kocha, bwana, mimi nina uwezo wa kiasi gani. Sasa pale kidogo kunaleta matatizo katika uchezaji. Unaweza ukacheza wewe usicheze kitimu kwa sababu unataka kumuonesha kocha, ukaondoka kwenye formula ya kucheza kama timu ukataka kucheza individual kumuonyesha, bwana kocha, mimi kama mtu fulani nina uwezo fulani.
Lakini Simba na mtu mmoja anaitwa Suleiman Abdalla Matola. Anajua mpira wa aina zote na ni mtoto wa mjini ile ile mbaya, umeshanielewa bwana, na anajua ligi ya Bongo, anajua kindakindaki.
Matola kweli ni kocha mzuri, lakini kuna kocha ambaye yuko juu ya Matola. Wewe kama mchezaji unajua siku zote kocha mkuu ndio kocha mkuu na kocha msaidizi msaidizi. Msaidizi ana nafasi yake, lakini kocha mkuu ndio ambaye mwenye maamuzi. Kwa maana hiyo leo Matola atajaribu kumwambia yule kocha, bwana, hawa watu ni timu ya aina fulani tunaenda kucheza nayo, kwa maana hiyo jaribu kupanga huyu huyu huyu. Sasa huwezi jua kama sasa hivi unaambiwa Ndemla ndio mwenyewe kocha mkuu anasema hakuna midfield kama Ndemla. Na siku zote kocha anapokuja mgeni huwa anaangalia baadhi ya wachezaji ambao yeye anaona hawa bana mimi nitakopi naye. Wakati Ndemla leo alikuwa naye kwa benchi.
Na wakati anasema hivyo hakuna mtu kama Ndemla, wakina Mkude walikuwa hapo Uganda, kina Mkude, kina Muzamiru, wakina
Sawa, sawa, ndio maana nikakwambia Mkude anavyocheza ni tofauti na Ndemla.
Dilunga.
Kila mtu ana aina ya uchezaji wake. Kwa maana hiyo kocha kashamtizama, kwa sababu hata kama Mkude alikuwa anacheza Uganda, nadhani kocha lazima alikuwa anaangalia mechi za Tanzania, kuangalia wachezaji wake ambao wako Simba wanacheza vipi.
FC anapigwa ngapi leo?
FC afungwi nyingi, atafungwa labda 3. Sio nyingi sana, kwa sababu unapofunga magoli mengi utaonyesha silaha zako ambazo unaweza ukaja. Tuendelee.
Taswira yangu bado anikumbusha wale Warriors wale na Mashujaa baada ya aliondoka. Nakumbuka ile goli la tatu. Dida alifanya nini? Unakumbuka ile goli la tatu ile?
Ile ya Mashujaa
Dida alifanya nini ile goli la tatu? Ilikuwaje?
Adida alilitizama kwa sababu ile ya Mashujaa
Unakumbuka lakini unaunga unga.
nakumbuka ile mechi nimekwenda mimi Taifa hapo.
Goli la tatu nalikumbuka?
Goli la tatu tu kumbukumbu sina, lakini
Wewe unalikumbuka?
Nalikumbuka.
Ilikuwaje?
Bwana, mambo yanatokea. Hata Massimo Taibi ashai kufungwa hilo goli Durban United,
Haukumbuki. RAMADHANI MBWADUKE,
Yes.
ilimpita Thomas.
Simba leo wanataka kuvunja mwiko, wanataka yani maskara wanataka wayaache sasa. Wacheze kama Simba, timu ya level ya juu ya kiwango cha juu. Hii tu ya kuwa na shinikizo la kutaka ku cancel matokeo yaliyopita, hii unaizungumziaje? Itaweka kwenye nafasi gani kwenye mchezo?
Hiyo peke yake ni miongoni mwa vikwazo vyao leo, kwa sababu kwenye makaratasi, mind you, kila mchezaji Simba ukilinganisha na AFC Arusha, obvious sisi Simba washashinda hapa. Lakini sasa tunakuja kwenye mechi yenyewe. Athari mojawapo za kisaikolojia zitakazowakumba ni pamoja na hiyo unaosema, kwa sababu misimu miwili iliyopita yote wametolewa mapema, tena wametolewa na timu za chini, nimetoka kuzitaja kwa maana kulinganisha na wao, wametolewa na Mashujaa, wakabadilika jina tena likawa la Kiingereza kwenye timu nyingine na jina kama hilo, lakini inaitwa Green Warriors. Warriors ni Mashujaa tena. Kwa hiyo hilo penyewe linaweza likawaathiri. Lakini lingine kama alivyosema wenzangu hapa ni kitendo cha wachezaji kutaka kumimpress, kumuonyesha kocha kwamba sisi ulotuchagua leo au watakopata nafasi ya kucheza leo ndo watu sahihi kuendana na mfumo na vitu unavyovitaka wewe. Kwa hiyo watakuwa na pressure fulani. Pressure kubwa sio ya AFC bali ya kwa kocha wao kutaka kumridhisha. Lakini pia ni wakati ambao kocha naye anataka aone kila kitu kile anachofundisha walau kuona kuonyesha Simba mpya. Lakini mwisho wa siku kama mimi ningekuwa kocha wa AFC na timu nyingine nyingi ambazo zinachukuliwa underdog zinaenda kwenye mechi, wangekuwa wananisikiliza. Siku hizi katika modern football kuna mbinu nyingi za kucheza. Kuna mechi unaona kabisa hawa wenzetu hawa ni Goliath, sisi Daudi. Unakuja na mbinu zako. Daudi alitumia kombeo akamsambaratisha Goliath, bonge la mtu. Siku hizi kuna mifumo, mojawapo ni ule wa 4-5-1, unamwekea kijiji, unaweka viungo pale wengi katikati, mbele mtu mmoja. Ukifanya hivyo tu umewa frustrate Simba. Hata kama umejipanga na mifumo yao 4-3-3 nini za kucheza pasi nyingi, unachezaji wakati wao umeachiwa space, umeachiwa dominate space, udominate possession, alafu mpinzani ana dominate space. Wakifanya hivyo unaweza ukajikuta umewaharibia Simba plan A ya kucheza, ambao pengine kuentertain mashabiki wao, kucheza vizuri. Mwisho wa siku mna frustrate, inafika mfano dakika 70 bila bila, nani atachanganyikiwa? Ni Simba. Ndo baadaye u green the results. Ndo modern football. Lakini unaenda kucheza na Simba yenye Kagere na nani, mabingwa watetezi mara mbili mfululizo, wana finali ya klabu bingwa, robo finali klabu bingwa Afrika mwaka jana. Nao wanataka ucheze vile vile kama wanavyocheza Simba. Utakula anazosema dua. Chini chache sana tatu.
Kweli.
Achana na mpira, cheza modern football ambao unataka result. Hii ni knockout stage na ni michuano mikubwa ya kombe la shirikisho. Tumieni mifumo ya kisasa mpate matokeo. Ndio hilo naweza kusema.
Rama,
Yes.
Liverpool walikula hamsa kwa Aston Villa.
Yes. Yes.
Lakini Liverpool walicheza timu za watoto, ila imekuwa kawaida kwa wenzetu mbele huko kwenye hatua kama hizi za mashindano haya kuchezesha timu za kuwapa nafasi vijana wadogo zaidi. Kwa ilipofikia Bongo ile upepo Yanga na Ihefu ile na Simba na misimu miwili na ilivyotolewa tolewa, unadhani leo kuna kumjaribu mtu sijui eti akapata uzoefu?
Hilo alipo la kumjaribu mtu mmoja, lakini la pili, Simba wote wachezaji wao wote waliosajili, chukua yeyote pale, ukimweka ni superb.
Ana advantage zaidi, ni mzuri zaidi kwa viwango kulinganisha na FC kwenye makaratasi. Liverpool kuna situation tofauti, wamebana.
Which means unawaambia hata yule beki Rasta anaweza akampanga na Mlipili kwa safi tu.
Yeyote wa Simba hata kuwa na kisingizio kwa nini leo wafungwe na FC. Yeyote yule, mpiki yoyote.
Dua anasemaje? Acheze yule beki Rasta aliotoka Singida nani?
Kenneth.
15 yeye na Mlipili fresh.
Kenneth Wilson.
Si wachezaji wa Simba wamesajiliwa?
Wana viwango.
Unaposajiliwa kwenye klabu, kwa maana hiyo wewe umekubalika na unaaminika. Kinachotakiwa sasa ni wewe mwenyewe kujiamini. Na hilo
Sawa, katika mkutano mkuu wa TFF jana, rais wa TFF Wallace Karia alidokeza mpango wa ujenzi wa uwanja mwingine wa kisasa kwa msaada wa FIFA hapa Dar es Salaam. Niko sahihi Ramadhani Mbwaduke?
Nimesikia Dar es Salaam lakini sina uhakika kama ni
Dar es Salaam alisema kuna maneno kwamba uwanja huu utapelekwa Tanga, lakini hapana, uwanja utakuwa Dar es Salaam.
Kweli.
Niwahakikishie utakuwa Dar es Salaam kama niko sahihi.
Upo sahihi.
Niko sahihi Bwana Dua?
Upo sahihi.
sasa na nimesikia kitu kama hicho.
Vipi, nianze na Mkala Fundikira. Dar es Salaam inahitaji uwanja mwingine baada ya hivi tulivyo navyo viwili vya serikali, Uhuru, Taifa, lakini pia tuna uwanja wa Azam Complex unatuokoa sana kwa mashindano, sasa hivi unafanyiwa ukarabati, arena zinajengwa kule Bunju.
Meja Isa Samuel, Mrs.
Ukweli ni kwamba Dar es Salaam haihitaji tena uwanja.
Samuel.
Ningefikiri labda wangepeleka mikoa ya kusini, kuna Lindi na Mtwara, au wapeleke Morogoro japo ni karibu, labda wanataka ukaribu wakifanya mashindano timu zisiwe zinaenda mbali, au hata Dodoma kwenye, lakini Dodoma tayari pana mpango pale wa serikali
Mbwaduke, unafikiri kwa nini TFF wenyewe wameplani kuwa na uwanja mwingine da? Labda kwa sababu uwanja wa Taifa si wa kwao, uwanja wa Uhuru si wa kwao, na vingine mvisemavyo si vya kwao. Labda kuna gharama za kimatumizi za kutumia viwanja vya watu, sasa wanataka kuwa na uwanja wao wenyewe.
Hapana, kwa kweli sielewi kwa sababu unavyozungumza ownership, viwanja vyote vya soka ni kimsingi ni TFF. Kwa sababu hizo nyingine ni katika tu operations na umiliki kwa maana, lakini mchezo wenyewe kwa sababu ndo custodian wa soka.
But it cost kupeleka mechi National Stadium lazima uilipe serikali. Si unajua kuna malipo yanakwenda serikalini.
Popote pale utakapoenda serikali lazima apate kitu.
Of course wanapata, lakini you can escape makato mengine. Kwa mfano VAT hiyo haikwepeki, lakini ukienda pale kupeleka mechi National Stadium kuna hela ya uwanja lazima uiache pale.
ya kukodi uwanja ile.
Na mara nyingi wenyewe wanasema uwanja huwa hawataki kubageni amount, wenyewe wanataka percent. Kwa hiyo ukiingiza 400 kama walisema yao ni 40, najua kinachofuata. Labda hilo watakuwa wanataka kuliescape.
Sikiliza Sheikh Mahmudu, kama kwa sababu ni TFF wale ni professionals, ni weledi, wanafanya mambo kwa weledi, hawakurupuki.
Naam bwana.
Yaani mtu akai tu amka hivi anasema tujenge hapa. Kwenye ujenga uwanja kuna processes zake, kuna ma theories mengi wanaita locational theories.
Ndio.
Zipo nyingi za behavioral theories na nini, yani ni nadharia mbalimbali unazipitia, ni mchakato au kurupuki, ni masuala ya kiufundi sana. Lakini mojawapo anaangalia ni accessibility, jinsi ya kufika, unaangalia swala la marketability, masuala ya masoko, unaangalia masuala sustainability ya yule uwanja, maana isije siku mnaotengeneza bali baadaye unaitwa white elephant, yani dubwasha tu ambalo mna gharama kubwa lakini ulihudumia alafu halina chochote kinachofuatia. Kwa hiyo lazima ili uwanja uendelee, kwa sababu kuna gharama pia za kuutunza uwanja ili uendelee kuwepo na hali ile ile kila siku kwa kila wakati. Zote hizo, haya yote huwa yanaangaliwa kabla ya kuamua sasa tujenge hapa. Kwa sababu hiyo, kwa kuangalia yote kwa haraka haraka, mimi si mtaalamu wa kuangalia hizo process. Dar es Salaam siioni, kwa sababu vyovyote tutakavyosema vyote vinazungumzika, masuala sijui gharama nini, haviko fixed. Yaani leo hii gharama inaweza ikawa shilingi 20, mkakaa chini ikawa shilingi 10. Siku ikishushwa shilingi 10 ile uwanja, ina maana basi mmeujenga bure, maana kile mlichokimbia shilingi 20 hakipo.
Mkala, pale London peke yake kuna viwanja vingapi vikubwa?
Pengine 20 vya club, kuna Wembley,
Kwanza kuna Wembley wa FA, kuna Tottenham sasa hivi,
yeah. Kuna viwanja vingi sana. Kuna viwanja vingi.
kuna London,
Yeah. Kuna Olympic, Stamford Bridge, kuna, yes.
Stamford, Emirates
Kuna Leyton Orient, viwanja vingi sana.
vikubwa. Unasemaje hiyo Mbwaduke?
Kuna Charlton.
Haya yote sasa kulingana na demand za wakati ule na huko kuliko. Maana huwezi ukachukua moja kwa moja London kwa Dar es Salaam. Jana mwenyewe ulitoka kusema tofauti kidogo. Unaona? Sasa hapa cha msingi na viwanja vingi vinavyojengwa, mara nyingi watu wanapenda kwenye suburb, pembeni kabisa mwa miji. Kwa sababu leo hii changamoto zilizopo kwa mfano kwenye viwanja vya city centers, miundombinu tu ikinania athari. Ikinyesha mvua tu, mtu aloenda kuangalia mechi alafu anakaa Kimara Bonyokwa, nyumbani kwake anaweza kafika saa 5 usiku. Sasa hiyo wakati mwingine na wadiscourage. Unajua kuna fakta nyingi kwa nini wakati mwingine viwanja vijai, ukiondoa mechi ya Simba na Yanga au Taifa Stars inafanya vizuri. Mechi nyingine kwa mfano ukute inacheza Simba na Mwadui, uwanja ujai. Kuna factors nyingi. Sio kwamba watu wapendi kwenda. Kuna vingine ni masuala ninayosema. Ikiwa maeneo ya City Center peke yake mtu anawaza nirudi nyumbani saa 5 usiku. Basi bora ni tafute utaratibu mwingine wa kuangalia mechi.
Hatujamsikia Dua Saidi katika hili. Ye ni mchezaji, ni mdau wa mpira mkubwa. Hebu Dua, nawe tupate kauli yako juu ya hili. Wanataka kutuletea uwanja mwingine mkubwa wa kimataifa hapa Dar es Salaam.
Kwa upande wangu mimi sijajua ni nini TFF wameamua kitu hicho, kwa sababu ukitizama tayari tuna uwanja mkubwa wa taifa. Isije leo tukatengeneza kiwanja baadaye tukaja kwa uwanja ule uliotengenezwa mwanzo ukawa ni wa kukimbilia riadha tu, mashindano ya football ukawa wende kuchezewa, kwa sababu kuna mikoa ya karibu ambayo kama tuchukulie Morogoro. Morogoro ni mkoa ambao unapenda soka. Kama ungesogezwa uwanja kama huo, naona ingekuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu Morogoro ni karibu, ambayo mtu anaweza akasema bwana anakwenda kwenye game na anarudi Dar es Salaam kwa siku hiyo hiyo. Lakini siwezi jua vigezo vya uongozi.
Sawa, tumalizie na kutazama CECAFA mpya.
Ila Mahmud, samani kidogo, katika kufikiria kwetu uwanja tusifikirie sana Tanzania ni Dar. Nchi siku hizi imespread yani. Jiji lenyewe Dar ni mkoa siku hizi uko Dodoma.
Okay, sawa, vizuri sana.
Kwa hiyo
Umeconclude vizuri sana huu mjadala. Bwana, CECAFA imepata uongozi mpya chini ya Rais Wallace Karia na kuwa Mtanzania wa pili ndani ya vipindi vitatu, sio kushika wadhifa huu. Nianze na Mkala Fundikira, tutarajie nini chini ya uongozi mpya wa CECAFA wa Mtanzania mwenzetu? Umeshamfahamu, umeona namna alivyoiongoza TFF, mafanikio yake katika TFF, sasa anapata majukumu mengine makubwa.
Labda tutarajie kuona uendeshaji mzuri na muda mzuri wa kufanya mashindano, kwa sababu yamekuwa yakihamishwa hamishwa kutoka mara January mara February, kiasi kwamba inapelekea ligi zinasimama. Kwa hiyo labda tutarajie kwamba sasa Wallace Karia atatafuta nafasi nzuri hapa, pengine ligi inapokuwa imekwisha au ligi kabla haijaanza, ili yachezwe ya mashindano.
Sawa, Dua bin Saidi, pamoja na hayo aliyotaja Mkala Fundikira, mambo mengine yapi unadhani yanahitaji kufanya marekebisho katika CECAFA ili zirudi enzi zenu zile nyinyi mnacheza tournament za CECAFA, ulikuwa una enjoy sana?
Mimi naona kwa sababu tumempata mwenzetu au Mtanzania ambaye yuko pale, kikubwa haya mashindano sasa hivi yamepoteza ule mvuto. Yanachezwa kama mashindano ya shule za msingi au miseta, shule za sekondari. Huwezi ukacheza mechi leo, ucheze mechi baada unapumzika siku moja, unacheza siku ya pili. Yameshindwa hata kupata ule umaarufu au
AFCON inachezwaje kwani?
AFCON.
AFCON is every after 2 days, eh?
Ni makundi yale. Kwa hiyo
Ndio, lakini tunakumbuka format yake haina mabadiliko sana kwa sababu AFCON ukicheza leo after 2 days unacheza tena.
Siku tatu
Ama tumesahau?
nafikiri siku tatu hivi.
Eh?
Kama siku tatu, kwa sababu nitaka nikupe mfano wa mashindano
Siku tatu.
Ndio.
yale tulikuwa tunaenda kucheza ya Kesto Cup. Yaani mashindano ya Kesto Cup yameanzishwa muda mfupi lakini yana mvuto. Lakini haya mashindano ni ya muda mrefu, miaka mingi. Lakini kila siku zinavyokwenda yanazidi kupungua ule mvuto. Huwezi ukachezesha mashindano kama haya mechi saa 8.
Jua kali.
Jua kali unaenda kumchezesha mtu ambaye anacheza katika Premier League saa 8. Sisi wenyewe tunakuwa tunayapunguza nguvu. Kwa maana hiyo, kwa sababu uongozi huu sasa hivi ni mpya, utajaribu kuangalia haya mashindano tuyaende vipi ili watu yapate msisimko.
Sawa, Ramadhani Mbwaduke, vipi muundo wenyewe wa CECAFA na mfumo wake wa utendaji kazi?
Kuhusu muundo wake na mimi sina shaka nao kwa sababu ile ni blueprint ya CAF.
Ndio.
Unajua ni affiliation iko affiliated, iko connect, iko pamoja, inafuata vile vile mfumo wa CAF. Kuhusu muundo halina shaka. Na kuhusu sifa yake na uendeshaji wake, kwa taarifa tu, ili kila mara napenda kulisema. Kwa ujue sometimes kitu unacho unakiangalia negative, lakini kuna mazuri yake. Yaani Afrika nzima confederations ambayo ya region ya ukanda ambayo iko active ni CECAFA, hakuna nyingine. Yaani CECAFA is number one. CECAFA ina michuano 7 kwa mwaka inafanyika yote. Mwaka jana ilishindwa kufanyika ya senior championship, mingine ilifanyika. Mwaka huu yote CECAFA mpaka wana Under 17 Women Championship imefanyika. CECAFA wameanzisha mpaka Under 15 Championship, mabingwa ni Uganda. Katika michuano 7 hii, mitano mabingwa ni Uganda. Miwili tu ndo ambayo moja Tanzania under 20, alafu na wanawake ni Kenya. Lakini Karia ana mambo mawili makubwa na ambayo uzuri wake ni kwamba naye ameyasema. Kwanza, ku raise commitment, ule kujitolea kwa wanachama kwa CECAFA. Michuano mwaka huu hawakuwepo Rwanda na Ethiopia. Ili ni moja kwa moja ni commitment ile ameenda kulishughulikia, amepanga kulishughulikia bila shaka. Lakini la pili ambalo ndo kubwa linalozaa hiyo ratiba ambayo kama inakuwa kama michuano UMISETA inayozaa, ambayo na uhakika siku ya finali kuna baadhi ya timu pengine check out kwenye hoteli tayari, japo mnacheza jioni, ni gharama kuvuta resources kwa ajili ya michuano ifanyike kwa namna anayosema Dua na Mkala. Karia ameshathibitisha hilo kwenye soka yetu hapa Tanzania sasa hivi. Yaani anaweza kuzungumza na wadau, ana attract michuano mingi inafanyika sasa hivi hapa tunafanya mpaka ya wadogo, ni kwa sababu hiyo hiyo timu ya taifa, ligi kuu bara imekuwa double na nini sponsorship, na amesema, na bila shaka anatumia strength yake, kwa sababu kwa michuano ya siku hizi au soka swala la ufadhili halipo, bali kuna udhamini. Udhamini maana yake ni give and take. Wewe unapomfuata Bin Zuberi akufadhili nini a sponsor shilingi 20,000, yeye atapata nini kwa kutoa 20,000? Hili bila shaka atalifanyia kazi, ndo kuirudisha ile Gossage Cup, kwa sababu Gossage ni kiwanda cha kutengeneza sabuni Kenya, ndio ilizaa ile nini Gossage. Kwa hiyo bila shaka ataleta wadhamini wa kutosha, wauze hii brand zao za michuano ile 7, ili watu walete pesa zao, kwa sababu ukanda huu na watu wanapenda soka na kuna wananchi zaidi ya milioni 100 ngapi. Kwa hiyo safi, mimi naamini akifanya kazi CECAFA itapanda.
Nakushukuru sana RAMADHANI MBWADUKE kwa maelezo yako hayo mazuri. Dua, Ditram Nchimbi ni mchezaji mpya wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Naam.
Umefurahia hili?
Naweza kusema nimefurahia na nilikuwa nataka nikuulize leo swali, sio kila siku tuulize sisi.
Ngoja nikuangalie kwanza. Unasemaje? Sema umefurahia?
Nakwambiaje?
Mbona macho yanacheza cheza hivi?
Macho hawezi kucheza na uhakika na kile anachokifanya. Nilikuwa nataka nikuulize.
Bwana, huyu mshikaji wangu anaitwa Dua Saidi, huyu mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba. Kuna utata sana juu ya mapenzi yake kwa sababu alicheza Simba lakini watu wanasema ujamaa. Anyway, Sports AM nafikia tamati kwa sasa hivi. Nilikuwa na Dua bin Saidi, nilikuwa na Mkala Fundikira pamoja na RAMADHANI MBWADUKE. Tulikuwa nawe tangu saa 1:30 asubuhi. Tulianza na mzee wetu Hashim RAMSEY Kambi, baadaye akaja Hashim Mbaga, meneji mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa Simba. Namna hii tunamaliza, nikwambie endelea kutazama Azam Sports 2 na chaneli nyingine za Azam TV, Azam Sports HD, Azam Sports HD. Azam Sports HD yenyewe unapata mechi za La Liga pale. Azam Sports 2 ni mechi za mashindano ya ndani pamoja na channel zetu nyingine za burudani kama vile Azam 2, Hashim Kambi ni mwigizaji pia pale wa tamthilia ya Uhuru na nyingine mbali mbali kama Wounded Love, nahitaji Wounded Love, huyu jamaa huyu ndo Lava Boy Boy hivi tamthilia za mapenzi ni nini, kuna ile ya Mexico. Naam, kwa sasa hivi tunakuaga basi Victoria, wataalamu wenyewe wa tamthilia tunakuaga, tunakwambia endelea kutazama channel zetu za Azam TV.